Jitokeze! Nasema jitokeze!
Maono yangu, chuki za wanadamu, masikini roho yangu, na kufa najiona.
Nikagundua ni baba yenu, yaani namaanisha baba yake na rafiki yako tayari yuko chini ya mikono ya mzee Kivuli.
Mtaalamu, ni mbinu gani tutakayoitumia ili tuweze kumsaidia? Maana huyu mzee ni mtata sana.
Inatakiwa mimi na wewe tuongozane wote mpaka nyumbani kwa mzee Kivuli, maana mtoto kautaka,
Akilimali.
Habari yako? Samahani, naitwa Najma. Namuulizia Beni, sijui nimemkuta.
Yeah. Yaani Ben ndo nani? Au unamzungumzia kijana mweusi? Yaani kwani huyo Ben nani yako?
Beni ni rafiki yangu. Kuna mtu nilikuwa nimemuulizia kule akaniambia kwamba anaishi hapa. Na ndio maana nimekuja hapa kumuulizia kama yupo.
Ah. Yaani unaona hapa hivi. Hapa mimi nyumbani kwangu naona kuku nini na nini. Beni ni kijana wangu. Namfuga. Unaona? Wapo hawa wote nawafuga. Kula kwake Beni, kulala, yani mpaka kuvaa, hata muda mwingine hata mambo ya chooni chooni kule ni mimi ananitegemea. Unaona? Sasa usichezee wakati, nafasi ni chache.
mtoto kautaka. Lakini pia ukiona nimevaa vazi hili la dawa, tambua hakuna kinachoshindikana kwangu. Hivyo basi uwe na amani katika hilo.
Sawa, mimi niko tayari kwa kila jambo utakaloniambia ili kusudi tumsaidie mzee.
Sawa sawa kijana.
Kaka samahani, sijaja kwa mambo hayo. Mimi ninachotaka kujua ni kitu kimoja tu. Beni nimemkuta au sijamkuta?
Beni nimemwagiza majukumu, kenda kuangalia angalia mifugo kule. We tumalizane wawili hapa, tuko mtu be malaika kama wewe. Hunioni Blagadia, my big boss. Sikiliza nikupe nshu, kubali uwe malkia kwenye hii kasri. Huu ni ufalume huu, hii nyumba kali kama hii, tukiwa wote wawili na tukijaribu hata tukipata watoto, yani tunafanana vizuri.
Hivi unajisikia unavyoongea? Eh? Sijaja kimasiara hapa. Nimekuuliza swali, Beni nimemkuta au sijamkuta? Ulitakiwa kunijibu jibu moja tu, yupo au hayupo, ili niweze kuondoka. Na sio kuongea maneno mengi. Nimekuuliza neno moja, umenijibu maneno 10.
Kali sana wewe mkaidi wewe. Bwana Beni hayupo.
Sawa. Kwa heri.
Yani angetembea kwenye 18 zangu tu huyu.
Wangekuja kurudi hapa mimi nishaoa. Shemeji yenu huyu na alivyo mweupe angeanza tu kunichawia.
Benardo, shika hiki chungu, kisha kipeleke pale mlangoni, na baada ya hapo kiweke chini. Kisha utaingia ndani, utamkuta mzee Nyota, mchukue, ila kuwa makini sana, maana kazi sio kumchukua, kazi ni kumfikia.
Mbona ukimya umetawala hapa nyumbani? Ina maana Benardo bado hajarudi? Na vipi tena huyu mgeni mbona haonekani na wakati nilimwacha hapa nyumbani? Sijui baba na atakuwa ameenda wapi. Maana tangu amesema anaelekea senta bado naye hajarudi.
Bwana, samahani kwa kuchukua muda wako, sawa? Mi bwana, kwa majina naitwa Kichuchu.
Mimi bwana nimekuja kuwekeza hapa kwenye hiki kijiji, unaona? Nimekuja kuwekeza bomba la asali. Sasa nilikuwa natembea tembea ili nijaribu kuangalia maeneo ya kuweka mnara wangu kwa ajili ya unasaji wa mawimbi ya bahari ya Pasifiki.
Sasa hivi. Salama.
Sasa tuachane. Sasa nilipokuona mtoto mzuri kama wewe nikasema moyo wangu mi nime huyu. Tuachane na nikaona moyo wangu mie, kwa nini nisiseme ambayo kidogo moyo yanaupa faraja. Yaani kifupi na kirefu zaidi. E bwana, nimekupenda sana. Nimekupenda sana. Unajua kwenye mambo ya kuzungumza kweli hapa. Unaona bwana. Kwa hiyo nilikuwa naomba ukiona tukawa walau mtu na mume wake.
Sawa, nimekusikia, ila mpaka sasa sijafahamu wewe unapatikana wapi, yaani umefikia wapi? Maana wewe ni mgeni,
Kwanza huyu ni nani?
mimi simjui.
Nimekupenda sana. Unajua kwenye mambo ya kuzungumza kweli hapa. Unaona bwana.
Sawa, nimekuuliza umefikia wapi, unakaa wapi?
Safi sana. Unajua sisi watu wenye pesa kwenye hili taifa kidogo kwenye hili taifa bwana, nimefikia kwa huyu kijana mweusi
Jina mweusi ndo nani? Hilo jina geni kwangu.
Black man.
Blackman tena? Simfahamu.
Basi bwana Benardo.
Benardo? Benardo huyu unayemjua mimi?
Yeah.
Wa kina Kendrick.
Mwokozi.
Hivi unafikiria wewe na mganga wako huyo mtakuja kuniweza mimi, sio?
Mimi ndo Akilimali, mganga wa waganga, kiboko ya wachawi wote. Hivyo basi, kama kweli wewe ni mchawi sugu na wewe ndio mchawi pekee katika kijiji hiki, naomba ujitokeze. Jitokeze nikuonyeshe. Nasema jitokeze. Na ndio maana baada ya kugundua kuwa umerudi, niliamua kuvaa vazi langu hili la dawa kwa ajili ya kuongezea nguvu juu ya kupambana na wewe.
Jitokeze! Nasema jitokeze!
Benardo, naomba tuondoke. Kwa leo ametuwahi na hatutaweza kumkomboa tena mzee Nyota. Tuondoke.
Mwokozi. Ndo yeye. Yaani yule ni kijana wangu.
Kaka, samahani. Kuna sehemu nilikuwa nawahi. Kwa hiyo naomba nikuache.
Sasikia huyu hapa taarifa atakupa huyu. Hawezi kuniondoshea. Eh bwana eh. Eh bwana njoo basi.
Mimi.
Unajua bwana, sisi ni wanaume. Hatuwezi kufanyiana mambo ya ubaya ubwela. Umeona? Sasa kwa nini unadiriki kunipeperushia kamfugo kangu ambako kidogo natupia vesi zangu na we unapita pita? Kumaanisha nini?
Yaani sisi ni yaani nikajua umeniitia point wewe. Sisi ni wanaume. Yaani sio kufanyana sijui vibaya, unanitongozea dem mimi. Hivi ulishauliza hiki kijiji mimi ni nani? Mimi ndo Mr. Muhogo, handsome boy. Alafu mimi napita na unajiko na hivi vijiko vyako sijui mikono yako imepinda hivi sijui mikono.
Wewe. Yaani tena ukinizungumzia namna nilivyo namkosea Mungu mwenyewe kwa sababu yeye ndo anajua aliniwekaje tumboni na anajua alinitoaje tumboni. Kwanza wewe unatakaje?
Huyu anijui sasa. Yaani demu wa kwangu, pisi ya kwangu, unanichimba mkwarafu wewe ni mgeni naona kijiji hiki.
Wewe unatakaje wewe?
Nitakunyonya baba.
Uninyonye wewe? Wewe uninyonye?
Huyu anijui. Ngoja nikae sawa. Wewe unijui.
Wewe
Mganga Kilimali, naumia sana baada ya sisi kushindwa kumsaidia mzee Nyota.
Benardo, usijali katika hili na wala usiumie sana, kwa sababu haraka haraka haina baraka na subira yavuta heri. Kwa hiyo mimi ninaamini kwa wakati ujao ni lazima tutamkomboa. Cha msingi inatakiwa ukaongee vyema katika familia ya huyu mzee, ukawaeleweshe waelewe.
Ni sawa, nimekubaliana na hilo swala, lakini inanipaswa nirudi nyumbani muda huu, kwa maana nimeondoka sikuaga, hawafahamu nilipo mpaka sasa, sijui wananifikiria vipi huko. Kwa hiyo mi naomba niondoke nikuache, nadhani tutawasiliana wakati ujao.
Sawa, ila kuwa makini sana, maana huyu mzee ni hatari, tena ni mtu mbaya kabisa, ya kupasa uwe makini. Lakini pia japokuwa nimevaa vazi hili lenye dawa, inabidi mimi na wewe tuwe makini makini sana, vinginevyo tutadhurika.
Tanitoa roho masikini na kufa najiona Ikaru, maono yangu Ikaru, chuki za wanadamu Ikaru, masikini roho yangu Ikaru, na kufa najiona.
Wewe uninyonye?
Huyu anijui. Ngoja nikae sawa. Wewe unijui.
Wewe tulia.
Nimetulia baba, nimetulia.
Yaani sisi ndio wale wa afande nilegezee kamba. Kweli eh?
Nimekubali.
Kawambie na wenzako, ninaposimama mimi mwekezaji kwenye hiki kijiji, asipatikane kunguru wala nani nani wa kusimama kwenye
Mdomo mdomo. Nakuaminia.
Tena hapo umekuta zile zimeshaisha.
Eti.
Ningekuwa nakumbukia yale mapigo nimeyakuta kule kwa Akilimali. Wewe yaani sijui ningekufanyaje. Yaani wewe kuniona natembea vibaya ukazani miguu yangu haina nguvu.
Bahati mbaya tu. Nilikuwa na testi tu.
Nitakoma shenzi.
Mama.
Safi sana. Unajua kumbe mwanaume.
Ni kweli.
Unajua si wewe si mwanaume baba.
Baba. Natulia baba. Ni mwanaume sana.
Nyanyuka sasa.
Nanyanyuka.
Umenyanyuka?
Sana.
Yaani wewe sawa. Hiyo miziki mimi nimechezeshwa kule na Akilimali, sawa?
Ni kweli inaonekana.
Sasa usije ukarudia kati ya hao mademu wawili niliyokwambia, ukiwaona kanao mbali, sawa?
Tena. Ni kaa mbali. Safi, safi kabisa. Na mimi nimejifunza.
Tofauti na hapo,
Nakuja kufia kwenye supu, kwenye mikono yako.
same kwenye mikono yangu, tembea, toka toka,
Wala unaniweza wewe. Sema tu nimekuachia tu. Mikono yenyewe kama kijiko inakaa hivi.
nikuonyeshe wewe mbabe.
Ikaru. Aha, macho yanaona mengi mengine, siri yangu dunia tambara bovu, na ndani yake kumejazwa uovu. Macho yameona moyo wa mtu kichaka, ni mengi wameyaficha, yangu maono yananionyesha dunia si mbaya, walimwengu wabaya. Na kwa nini tuchukiane? Makosa ya wengine wainapewa mimi. Chuki ugomvi zitanitoa roho, masikini na kufa najiona. Ikaru maono yangu Ikaru, chuki za wanadamu Ikaru, masikini roho yangu Ikaru, na kufa najiona.